Mkiomba na kutubu dhambi, shetani haji, anakuja. Ikiwa Yesu wakati anaomba shetani alikuja, sembuse wewe mgogo wa wapi hapa Mvumi, shetani asikujie? Msukumo wa Shinyanga lazima aje. Atakuja, kuna maneno atakuongelesha. Ile tunaanza kutubu dhambi, anakwambia hii dhambi umerudia, hii ni mara ngapi? Unajikuta unamjibu tu ya pili. Na nikwambie, ukianza kujibizana na shetani umekwisha. Sasa tufanyeje? Watoto wa Mungu, mnisikilize, hili naliongea kutoka moyoni mwangu. Ukijikuta dhambi imekushinda, kuwa mkweli kwa Mungu, acha kujitetea. Haleluya! Kuwa mkweli kwa Mungu. Ukipiga magoti mwambie Mungu, nakuja kukuomba msamaha, lakini kiukweli nakereka na tabia yangu ya kurudia, inaniuma, nahitaji unisaidie. Acha kwenye mikono ya Mungu, atakusaidia yeye mwenyewe. Achana na hizi tabia. Umejikuta umerudia dhambi, unasema basi sitaomba. Hivi Mungu ananionaje nikiomba tena msamaha kurudia? Huyo Mungu wako ni anu. Ila huyu ninayemjua mimi anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Ukisikia nyekundu maana yake ni nini? Ni rangi iliyokolezwa. Oh. Yaani umetenda ukajikuta umeteleza tena, umetenda asema njoo, njoo tusemezane, njoo tujadili mada. Ukisikia tusemezane maana yake tujadiliane. Njoo, maana huenda unarudia dhambi kwa sababu kuna kitu hatujaongea mimi na wewe. Ni kweli nimekusaidia kushinda kabisa ukaacha pombe. Njoo tujadili, kwa nini umerudia pombe tena? Katika majadiliano utasikia sauti ya Roho wa Mungu ikikwambia unarudia kwa sababu bado una marafiki wanywa pombe. Kata mahusiano nao. Haleluya. Huyu.